Kidundo vipi salama? Mwathime.
Kidundo si mimi naambia ndege za ndani.
Gawawe.
Haya. Naona leo kunkuja na ngeni.
Mheshimiwa tafadhali bwana. Mimi sio mgeni. Wewe kama haunijui jina langu niambie nikuelekeze tu. Mimi naitwa Balozi bwana.
Jamaa yangu kama nishakufuru nisamehe.
Kiuo hicho ukimaliza kusoma wapewa kibambara kile kia leseni, wapewa na keti. Ukiondoka pale kwanza mweupe kama jua la alfajiri. Twende hakwanze kiuo.
Ka Kidundo.
Endalia huyo, endalia kia ng'ombe, kia kungu, kia.
Mupo tayari kweli kumwoa dadangu?
Na unauliza embe masikini?
Kwa hiyo mko tayari kabisa mimi nidai?
Eh.
Basi hakuna shaka. Kitu cha kwanza ambacho kuwa shemegi yangu natakacho nikwambie kuhusu dada yangu. Nataka 500,000 za wazazi. Hizo ni za wazazi tu.
Eh, za wazee tu hizo kufanya kazi.
Sababu changamoto zao alizozipitia mpaka hapo tunapomuona.
Eh, kweli. Sasa.
Bado nyewe mashemegi.
Lakini tuja katika mahari, anataka kitanda, anataka godoro, anataka kabati, anataka dressing, anataka showcase.
Eh, na mashe Twende.
Na cherehani 5 anahitaji.
Wewe mbona ni wanizungumzia mambo ya kipumbavu, vitu vya kuvunjika vipi? Sema mna vitu vya kuvunjika, mna kaure humo.
Kaure humo ndo zilizomo humo.
Nzoe, nzoe.
Mboga vipi unamwamini huyo?
Namwamini sana huyu ndugu yetu.
Lete begi, lete begi.
Begi. Begi.
Sasa mimi nilikuwa kwanza
nini?
Hamna vitu vya kuvunjika tu.
Mimi nilikuwa kwa fundi lakini itabidi kwanza turudi.
Haya twenzetu.
Atuongoza nini? Huyu ndugu yetu huyu.
Kumbe.
Mizito. Baba mazito hamutia bawe.